Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Disemba 20 mwaka 2018 ambapo tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema mwaka 2020 atamkabidhi Rais John Magufuli mkoa huo ukiwa na viongozi wa kuchaguliwa wanaotoka na CCM. Mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa una baadhi ya viongozi wa kuchaguliwa wanaotokana na vyama vya upinzani wakiwemo madiwani, wabunge na mamea wa Chadema na CUF. Makonda ametoa kauli hiyo leo Alhamisi Disemba 20 katika hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Salenda na barabara unganishi. Amesema kwa maendeleo ambayo yamefanyika katika mkoa huo, ana uhakika wapinzani wengi wataunga mkono juhudi hizo. Makonda amedai kitendo cha wabunge wa vyama vya upinzani kuhamia CCM ni toba na bado wapo wabunge na madiwani hadi sasa wanaulizia kujiunga na chama hicho.
2020 mwezi wa 11 ninakukabidhi mkoa ukiwa na wabunge wa CCM, ukiwa na mamea wa CCM, ukiwa na madiwani wa CCM na wenye viti wa mitaa. Na wala hili sina sababu ya kumung'unya maneno, kwa sababu mimi nimezaliwa na kulelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yangu ni kuhakikisha ilani ya CCM inatekelezwa. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana na ninaomba radhi kwa kutumia muda mrefu, lakini ni sehemu ya ziara yako katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Rais John Magufuli ameshangazwa na ufukwe wa Coco Beach pembezoni mwa Bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam kutokuwa na choo wakati eneo hilo linakusanywa fedha kila siku. Akizungumza leo Alhamisi kabla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Salenda jijini Dar es Salaam, kiongozi mkuu huyo wa nchi amedai magari yanayoegeshwa kando ya fukwe hiyo hulipiwa shilingi 2000. Hata hivyo, amesema jiji la Dar es Salaam limebadilika na kuwa na sifa ya kuwa jiji la kibiashara, kwamba anafurahia kuhamia Dodoma akiacha Dar es Salaam ikiwa katika hali hiyo.
Nimefurahi kwa maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza sasa watapaboresha pale Coco Beach badala ya kukaa ilivyo. Coco Beach panatia aibu. Kwa jiji kama Dar es Salaam unaenda Coco Beach hata choo hakuna. Sasa hivi ndio wanajenga. Ni lazima tuzizungumze hata aibu tulizonazo. Lakini wanakusanya mapato kila siku. Ukipaki gari pale shilingi 2000. Sasa hatujui hizo zinaenda wapi. Zimeshindwa hata kuboresha mabanda tu ya kujengwa yanayofanana ili wananchi wakafanye biashara vizuri.
Mkuu wa wilaya ya Mbulu mkoani Manyara Chelestino Mofuga amesema atawachukulia hatua kali wanasiasa watakaoendelea kuchochea migogoro ya ardhi kwenye eneo la bonde la Yaeda chini. Mofuga ameyasema hayo wakati akikabidhi hati ya kimila kwa maeneo ya malisho katika kijiji cha Eshkeshi iliyowezeshwa na shirika la Ujamaa Community Resource Team.
Hii ni hatua kubwa sana. Baada ya kuwa na masijala ya ardhi, ina maana sasa kama alivyosema mkurugenzi, kama UCRT watatupa ushirikiano, ni rahisi sana sasa kuanza kupima maeneo ya kila mtu au ya mtu mmoja mmoja, na baadaye waweze kupata hati miliki. Na hii itawasaidia sio tu kutambua mipaka yenu, lakini pia inaonyesha kwamba unamiliki ardhi kiwango gani, na unamiliki ardhi ambayo hata ukienda kwenye taasisi za fedha utaweza kutambuliwa na hata kupewa mkopo.
Na katika michezo na burudani, mwenyekiti mtendaji wa kampuni za IPP Dr. Reginald Mengi amewapa zawadi ya fedha nyota wa kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys kama pongezi za kutwaa ubingwa wa mashindano ya vijana wa umri wa kanda za kusini mwa Afrika. Dr. Mengi ambaye ndiye mlezi wa timu hiyo amesema kuwa ameamua kutoa fedha hizo ambazo hakutaka kuweka hadharani kiwango chake.
Wetu wa Serengeti Boys hata Iko mengi tungetaka utafute nafasi tumkabidhi rais kama Zawadi ya Christmas. Mheshimiwa Waziri, asante sana. Singependa kusema zaidi isipokuwa tuna safari yetu, pekee safari yetu itafikia kilele itakapokuja na kombe la dunia, kwa sababu we can.
Yes, we must.
Kwa hiyo ningependa kusikia yale maneno.
Na kwa habari hizo za michezo na burudani tunakuwa tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, jioni njema.